Mke wako amekukosea, unamwambia nimekusamehe ya juu juu. Mume wako amekukosea, unamwambia nimekusamehe, haitoki moyoni, inaisha hiyo. Unabaki na kinyongo, unabaki unaumia. Siku nyingine akija kukukosea, yaani mimi nimechoka, siku ile tena ulinikosea, nimekusamehe, alafu tena umenikosea. Hiyo kwa Mungu haifai. Inatakiwa tusamehe na Mungu aendelee kutusamehe. Na ukishasamehe, toa kinyongo, moyo wako uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome kitabu cha Zaburi 66 mstari wa 18. Zaburi 66 mstari wa 18. Zaburi 66 mstari wa 18.
Inasema,
Ndiyo.
kama ningeiwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia.
Amina. Biblia inasema kwamba kama ningeangalia maovu moyoni mwangu, Bwana asingenisikia. Kama ningeangalia mauovu moyoni mwangu, Bwana asingenisikia. Mungu haangalii ubaya unaoufanya. Mungu haangalii maovu unayoyafanya. Mungu anachotaka ni kumrudia yeye na kuomba toba. Maana Mungu wetu angekuwa anaangalia makosa tunayoyafanya, sijui sisi tungekuwa wapi, sijui tungekuwa ameshatukata uhai, hatujui. Maana yeye haangalii maovu yetu, haangalii sababu tunazozitoa kuja kanisani, haangalii. Lakini sisi wanadamu tunaangalia kwamba fulani alinikosea, siendi kanisani. Kwa vile umekosewa na mama wa kanisani, na wewe unaacha kuja kanisani. Hauji kanisani kwa sababu ya huyu mama, unakuja kanisani kwa sababu ya Mungu, ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo na Mungu angekuwa anaangalia hayo mambo tunayoyafanya sisi kwenye maisha, dunia ingeisha au dunia ingeiangamiza Mungu mwenyewe. Lakini Mungu anahaangalii maovu yetu. Anachoangalia ni kujirudi na kuomba toba na msamaha, na Mungu anakusamehe na maisha mengine yanaendelea.